Unapata mtu anapinga, mtu anakupinga ni mtu na mtu konae close.
Okay.
Yeah. Cause mostly wenye walipinga hiyo kitu ni mabeste zangu hivi. Yeah.
Hamkuwa namba yake.
Siku unajua tulikuwa na ile pia ile moral ile mmepiga equalizer.
Yeah. So tena nakumbuka kwa cheering mode sasa.
Yeah. Nilisema try juu try tutapatana tu, mimi ni mchezaji, yeye ni coach, ndio tutapatana.
Yeah, sure.
So hakuwahi nipigia. Yeah.
Okay, lakini apart from that, kwa ile memory I think nimekumbusha memories fulani ambazo zimenifurahisha sana.
Yeah.
Niambie setbacks gani ambazo umepatana nazo kwa hii game? Challenges zenye umefeel yani
Nikiwa huku Kibera Black Stars ama nikiwa kwa football, imekuwa hard.
kwa ball tu in general. Yeah. Aha.
Imekuwa hard, haijakuwa rahisi. Juu kuna time pale Kisumu All Stars, kuna time tulipiga season mzima bila kulipwa hata bob.
All Stars.
Kisumu All Stars, yeah.
Aha.
Ilikuwa hard, alafu unapata saa hiyo uko na nyumba nalipa.
Aha.
Ilikuwa ni hard, ilikuwa ni hard. Then unapata time nyingine hujadisha, alafu kuna train saa 7. Imagine hiyo jua iko Kisumu, jua iko hapa, then ni tough.
Aha.
Ilikuwa unatoka hapo na ulikuwa na train na unazidi tu, hata ukiona ile picha ni nimekushot kwa hapo nje, una train watu train kwa bigi, lakini wewe una train ukizidi jua udishi, unapata kitu unadishi hapo ni uende kule chapo madondo, si poa.
Eh. Eh. Ah.
So tuling'ang'ana hivyo, but walami husema at the end of tunnel kuna light.
Ah.
Yeah.
Yeah, kweli.
Next season, season ya pili ilikuja kwa poa. Yeah.
Na hiyo season mlicheza mlikuwa without pay for all season. Ndio season mlipanda Premier?
Hapana. The next season hiyo season bila pay tulimaliza top 5.
Okay.
Na tulicheza bila pay. Na tulikuwa tunakuja kama game ya Nairobi, tunakuja tunatoka morning. Game ni saa 9 Nairobi.
Game saa 9 nyinyi mnatoka asubuhi mapema mnakuja, alafu after game tena mnashuka.
Game ni saa 9. Yeah. Tunakuja. Na tulikuwa tunatoa points. Place matimu ogopa kuchukua kama point kama Mombasa. Kisumu All Stars hizo time nimekuwa huko hatujai wacha point. Labda tugawe.
Okay.
Yeah. Na tulikuwa tunatoka kama leo usiku na tuko na game kesho Mombasa. Na tumetoka kama leo usiku, tutravel hiyo usiku, tufike morning kitu 8, mulale kidogo kama 3 hours muende mkule. Game ni saa 7 huko.
Yeah.
Na tulikuwa tunatinga watu. Sasa unajua sisi tulikuwa na ile mtaa, sisi ni watu wa Ocha, tulikuwa tushajiweka hiyo venye walikuwa wanatukana nyinyi watu wa Ocha, watu wa bara nini.
Aha.
So hiyo ndio ilikuwa inatupeaga mazejo tujitumeni, hauwezi jua mtu ataonekana ataenda mahali nyingine.
Ah. Yeah.
Hivyo ndio kitu ilikuwa inatupea morale. Unapata tulikuwa tunashinda shinda.
Okay.
Then the second season vitu zikakuja zikakuwa poa, naweza thank the governor wa Kisumu Peter Anyang' Nyong'o. Tunamuita tano tena.
Ah, tano tena.
Yeah.
Aha.
Alikuja akatuweka kwa payroll.
Okay.
Yeah, so tulikuwa tunalipwa kama wafanyikazi wengine.
Aha.
Time wanalipwa end month, si pia tunalipwa. At least hiyo ilitupush.
Okay. Aha.
Na hiyo season ilikuwa poa sana.
Aha.
Nakumbuka ndio season Wazito walipanda na sisi tukapanda.
Ah.
Game ya mwisho tulikuwa tunacheza na Thika, tunacheza na Thika United Thika. Then Wazito walikuwa wanacheza na timu ya Nakuru St Joseph.
So, St. Joseph, so,
St Joseph ilikuwa deadly. So ilikuwa ni tunang'ang'ania mwenye atamaliza number 1.
okay.
Yeah, so ilikuwa ni Wazito walikuwa wanatafuta bao 5. Wazito walikuwa wanatafuta bao 5, sisi tulikuwa tunatafuta bao 8. Ndio ijulikane na namba 1 ni nani.
Oh, kwa ile sasa,
Yeah. Tuliferi governor nini ya Kisumu, mafans wa Kisumu walikuja hivi.
Nairobi.
Walikuja Thika.
Thika Stadium.
Walikuja Thika, tulikuwa tunacheza wewe ni kama tuko home. Walikuja hivi. So first half nadhani tulikuwa tuna lead, tulikuwa na lead 4-0.
Hiyo ya mwisho.
First half wana lead 4 against Thika. First half Wazito huku, Wazito walikuwa na lead 2-1. 2-1. Tukasema, "Ah, hizi bao nane tunaweza pata." Unajua game ilisha 8-1.
Mlishinda 8.
Tulishinda 8-1. The bad thing, Wazito huku walishinda 5-1. So ikabidi hao ndo wakakuwa number 1, tukamaliza number 2.
Yeah.
Ndio vile tuliingia KPL.
Okay.
KPL pia ilifika hapo haikuwa rahisi. Unajua pia ile first time tumeingia ligi, then tuliingia ligi time unajua ligi yetu ya Kenya, time NSL zinaisha, unapata time ya kusign matimu zenye zilikuwa premier hapo washa sign wachezaji wale wazuri.
Oh, yeah.
So mnabaki kama na wiki moja ndio ligi tena ianze.
Oh.
So unapata wale wachezaji wale mlikuwa mna expect mnaweza sign washa signiwa na timu zingine.
Yeah, oh, yeah.
Yeah.
Okay, so hiyo ndio kitu ilihappen.
So hiyo ndio kitu ilituumiza pia tukiwa KPL. But tuling'ang'ana. Tuling'ang'ana. Nadhani tulifunga timu tulitoka nayo NSL, tuliwafunga.
Wazito.
Wazito tuliwafunga, yeah.
Oh.
Tulifunga Wazito, tukafunga Mathare. Tulidraw na FC. Gor walitupiga 2-1.
Oh.
Yeah, hizo ndo game at least.
Nakumbuka yani.
Though ligi haikuisha. Hiyo ndo time COVID ilikam.
Oh. Oh, yeah, time ya COVID.
Yeah. Kwa nakumbuka kuna timu kama Bandari hatukucheza nao. First leg tulipata first leg tulikuwa tunacheza nao, walikuwa wameenda Continental.
Oh.
Hiyo time walienda Continental, so hatukucheza. Second ilikuwa tucheze nao hiyo second leg games mbili. So hiyo second leg, yeah, vitu zika happen, ligi haikuisha.
Vitu zika happen, that happen.
So tukajipata pia huko chini, ikakuwa sasa tunacheza playoffs.
Oh, yeah.
Yeah, ndo.
Okay, apart from football, kuna kitu nimekuwa nikiona t-shirt zako, nimeona kadhaa Kisumu, Rocky Junior Foundation.
Yeah.
Unaweza ambia washikaji ni all about nini na mbona ukaamua kuwa na foundation?
Okay, Rock Junior Foundation. God. Rock Junior Foundation ilikam time ya COVID tu. Kuna time gava ilikuwa inatupatia thao 5. Ala, unakumbuka kuna nini ilikuwa inapewa wachezaji thao 5.
Oh, ile fund, nakumbuka foundation.
So yeah, so thao 5 nilipewa thao 5. Unajua place mimi by the way nikikwambia nimegrow kama orphan, nasema nimegrow kama orphan juu kama nimefika hapa then sikuwa orphan. Yeah, that's why nasema nimegrow kama orphan. So hizo grants zilikam. Grant yangu ya kwanza nilikaa nikafikiria, nikasema kama life ni hard hivi na at least mimi ile end month napata kitu, hii thao 5 si kuna kitu naweza fanya nisaidie nayo mtu hajiwezi. So nikakumbuka, then kuangalia, unajua mimi kama Rock Junior RJ25, mi ni brand, niko na mabeste wengi wenye wanaweza saidia mahali. So nikakumbuka hii do yangu kidogo naweza fanya kitu. Nikasema hii yangu kidogo nayo itasaidia, but niko na mabeste wanaweza saidia. So kuna mtu alinipa idea. Kuna mtu alinipa idea akaniambia, "Ah, wewe uko na mabeste wengi. Hii kitu ukichora, ukitengeneza kitu kama hii, u raise funds, ufanye nayo kitu unataka kufanya, inaweza kuwa kitu poa." So hapo nika come up na something kwa Facebook. Nikatengeneza poster, ikakuwa naenda kuvisit. My first visit niliamua naenda Mama Ngina.
Aha.
Ni children's home fulani hapo Kisumu.
Aha.
So nikaweka hiyo poster Facebook, haikuwa rahisi. Kuna wenye walipinga wakasema, "Oh, huyu anataka kukula do ya watoi." Ilikuwa sad. Ilikuwa sad hadi kuna time ilifika nilikuwa nataka kuacha. Nikasema, "Eh, hii do yangu nimepewa, si nipige hata shopping basi ni." Unapata mtu anapinga, mtu anakupinga ni mtu uko naye close.
Okay.
Yeah. Cause mostly wenye walipinga hiyo kitu ni mabeste zangu hivi.
Ah.
Yeah.
Aha.
Ni mabeste yangu hivi. Kuna hadi mwingine alitengeneza fake account.
Aha.
Hapo Facebook.
Aha.
Akaanza kuandika, "Oh, nataka kula doya nini nini." Alifanya vitu mingi, akaanza kutumia pia macoach inbox nini nini, waseme na huyu sahii COVID anatoa wapi pesa ya kuenda kusaidia.
Okay.
So watu wenye nashukuru Kekeroi, kuna best yangu anaitwa Kekeroi, ni kama bro. Yeye ndo pia urun vitu zangu, yeye ndo nipa advice moves zenye nipige. Kekeroi na mrespect sana. So yeye ndo akaniambia, kama Jesus hakupendwa na kila mtu hadi wakamsulubu, we ni nani?
Yeah. Aha.
Nika hey, saa nikapush. Imagine hiyo first nini nili raise almost 32K.
Aha.
32K. Nikafanya shopping, niko na mtu wangu wa kamera, nikamuita, tukaenda huko so time nilikuwa na post, wale mabeste walikuwa wanapinga hii story ndo wanatuma sasa congratulations. Mazee nilikuwa nakaa hivi nasoma hiyo kitu nacheka, nasema yenyewe juu time nilikuwa nafanya, nilikuwa naomba nasema, "God, mazee jo hii kitu isiflop," juu wanaongoja tu downfall yangu.
Aha. Yeah, sure.
Wanangoja tu downfall yangu ndo ikaenda poa. Nikafanya shopping, watu wengi walifurahia, ndo vitu zikaenda poa.
Unasema sasa unaona
Congratulations zilikuwa mingi na
kwa mahaters.
wote na nika thank God ilienda poa.
Aha.
So that's how I come up with the Rock Junior Foundation. So ikakuwa sana ifanya after nikakaa nikasema, naweza kuwa naifanya after every 3 months and nikuwe napiga visit.
Okay.
So the second visit ilienda poa, na nadhani ni God, ile blessing nilifanya ya kwanza nilileta blessing ya pili. Tulikuwa na train pale Moi Stadium. Kuna mlami fulani, walami fulani walikam, walikuwa wanapiga selection. Walikuwa na wako na nini yao ya maagents, yeah, wanajiita Sagrada, ni Waitaliano.
Okay. Agency. Oh, ni Italiano. Yeah.
Wakakam, tulio impress kwa wachezaji karibu watatu tu kwa Kisumu All Stars nakumbuka, ya.
Uh-huh.
So wakatuita time after zoezi, wakatuita kwa hoteli fulani, tukaongea. Nikasema I think kitu kaniambia, I think this is the best opportunity pia kupush ile agenda yangu. Nikamwambia, mazee, mimi nina agenda yangu na niko na foundation yangu nimeanza, na siwezi kataa kujoin nini ni yenyu, but after ni join nini ni yenyu, mi nitagain nini?
Okay.
Yeah. Wakaniambia, tukasikizana, vitu zilienda poa. Nika explainia vitu kitu mimi na do, wakasema sawa, tuta communicate.
Uh-huh.
Ilipata kama bado one month, one month nipige visit ya pili.
Okay.
Yeah, so after some weeks wakanipigia simu, wakaniambia, "Hi, tumeona juu nina page yangu ya hiyo foundation, tumeona page yako, tumekuwa interested, we can partner." Nikamwambia, "Ah, okay, si mbaya." So but walisema wata partner na walikuwa na, nakumbuka walikuwa pia na demand zao. So akaniambia nakuwaga na sijakuja na hiyo nini hapa kwa juu, nakuwaga na tisho yangu ya hiyo foundation imeandikwa Rock Junior Foundation, imepigwa hapa mbele.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
So walikuwa nataka ipigwa yao jina yao hiyo Sagrada Sports ipigwe hapa mbele.
Uh-huh.
Nikawambia, ah, haiwezi juu mimi na prefer yangu ikuwe mbele, yenyu ikuwe nyuma. Walijamba, niliwa convince, nikamwambia okay, si mbaya, niko na nini mbili za foundation colors, niko na white na niko na black. So the black one itakuwa napiga hiyo Rock Junior Foundation mbele, then Sagrada nyuma ya white, then ya black, yani ya black napiga foundation yangu mbele, jina yao nyuma.
Uh-huh.
Wakasema haina shida. Nikamwambia white nitapiga yao sasa mbele. Wakasema ah, sawa, hiyo pia ni good deal. Wakakuwa sasa wakaniambia visit yangu ya kwanza watachip in 40K.
Okay.
Yeah, 40K.
Okay.
So alinipa 10K ya kumake t-shirt na kuprint.
Okay. Okay.
Yeah. So kwa ile 40K walinipa na zile zenye nilichanga Ilifika kama 60K.
Okay.
Yeah, ilikuwa kubwa sana.
Kwa wale wale tu hapo kwa hawa watoto ama wengine?
Nilipiga mali mbili.
Okay.
Nilipiga Mama Ngina hiyo hapo juu. Watu hii nikiwapatia mazee watu pitia ni hard hapa nje. Hawa watu hii kuna day nilikuwa natembea kwa street nikapatana na mtoi mmoja anatoka shule. Akaniita Rocky. Hey, simjui. Ati unikumbuki? Nikamwambia hapana. Ati mimi natoka Mama Ngina. Oh, nikamwambia, akaniambia zile vitu tuliletea tulipata zingine lakini zingine hatukuo. Iliniuma sana.
Aha.
Nikamwambia nitakuja juu niliwa promise nitawaletea ball. Wananitaka Jatugo. Yeah, Jatugo ni yeah.
Oh, yeah. Footballer. Ehe.
Nikamwambia nitawaletea ball. So the visit hiyo visit ya pili venye kuna best yangu aliniambia ni tweet pia hizi makampuni ziko hapo Kisumu, nika tweet United Mall, United Millers. Yeah. Wakakawia, but the day to visit wakani DM wakaniambia unaweza kuja kwa offices zetu. Nikamwambia sawa. Kwenda kwa nilipo unapiga visit lini? Nikamwambia kesho. Wakaniambia tutakupatia crate tatu za mandazi na balls 5. Na nakumbuka nilipromise ule mtoi nitampelekea ball yenye bado sikuwa nimepata.
Eh, alikuwa umepata ba. Ehe.
Yeah. So ikakuwa ni balls 5, nikasema hii ni kitu poa.
Ehe.
Wakaniambia tutakupigia by jioni. Kwa morning tulimeet nao morning, wakaniambia jioni tutakupigia. So nilikuwa nimekaa tu nangoja tu hiyo simu yao. Nilikuwa hata nikisikia mfuko imefanya hivi natoa simu naangalia. At long last walipiga, nikaenda nikazipick, nikapanga.
Aha.
So hiyo next second visit niliona badala kubai unga hizo zinipeleka huo mto imekutana naye akaniambia ati hawakupata hizo vitu zingine.
Aha.
Nikasema acha ni buy snacks, kitu watakula hapo tukiwa hapo.
Aha. Oh, yeah.
Yeah.
Na ball utaachia hiyo
Na ball watakuwa wanacheza.
Oh, yeah.
Yeah, juu hapo pia ni karibu na pita pita zangu nitapitia juu sasa tulikuwa kama family. Nikapiga hiyo ya Mama Ngina na nikapiga pia Street Children.
Okay.
Nilipika food mob, nikaita Street Children, moja Kisumu huko wananitambua.
Ah, huko naye wanakutambua.
Huko wananitambua.
Hiyo hiyo naye.
So nikakutana na mkubwa wao au ma street children. Nikamwambia tunaweza patana hii time kuna lunch nini, wakasema sawa. Nakumbuka hiyo visit ya street, unajua si rahisi juu kuna watu hii bado wanatoka street, watakuja wengine wataiba vi. So ilikuwa hard, nika text mabeste zangu. Nakumbuka wenye nilitext nadhani mtu nashukuru sana ni Pologai.
Coach.
Pologai, yeah, sasa yeye ndo coach wetu Kibera Black Star.
Ah, oh.
Alicome through. Alinisaidia sana. Aliongea na vijana wao wado encouragement. Juu yeye unajua yeye pia alikuwa na timu yake fulani hapo ya ma street children. So yeye alikuwa anamjua. So alikuwa anaongea nao poa. Yeah. So ikilienda poa, walikula lunch, nikawapa pia balls mbili. Wakacheza, tulicheza, tulispend karibu the whole day hapo. Kitu ilinifurahisha na hao watoi hadi vijana wa bigi.
Okay.
Ile gama au vuta. Niliwaambia wasivuta, hawakuvuta the whole day.
Aha.
Hiyo the whole day tulikaa nao hapo hawakuvuta gum.
Okay.
Yeah.
Wakasikia.
Ilikuwa poa sana. Na Sagrada pia walifurahia.
Oh.
Walifurahia juu waliona hao watoi wamevaa manguo zao nini.
Sasa hivi ni uko Nairobi.
Yeah.
Inakuaje foundation iko aje sasa?
Foundation iko on hata after election nafaa kupiga visit ingine.
Okay.
Yeah, nafaa kupiga visit ingine.
Oh, so since niambie watu wawili ambao wamekushika mkono wenye hautawahi sahau.
Naweza taja wangapi?
Wawili tu, nimesema wawili.
Acha niingize mmoja.
Haya sawa, ongeza mmoja.
Acha niingize mmoja kwa tatu. So wa kwanza nashukuru, naweza sema kuna best yangu fulani wa Kisumu, watu sema yeye ni buda yangu, anaitwa Rajab Balo.
Aha. Aha.
Yeye ndo nikiwa mtoi nilikaa kwake.
Aha.
Wa pili ni Kekeroi.
Okay.
Kekeroi, yeah.
Namtambua.
Then the
Fikiri bado ako active kwa mambo ya sports?
yeah.
Active.
Director, umesikia wewe utamtafuta pia.
Yeah, Kekeroi. Tafuteni Kekeroi, ni mjamaa mpoa na brains behind football. Yeah. Ni mjamaa mpoa.
Yeah.
Then last and most, sister yangu.
Your elder sister.
Yeah, my elder sister. Sister yangu ndo amekuwa kama ndo mother yangu, huyo ndo mother yangu. Yeah, but tukiwa na hii hivi watu sema mimi ndio mkubwa.
Okay. Okay.
Yeah.
Lakini ndio mkubwa.
Yeah, jueni advice akitaka kufanya kitu mimi ndio yeye kuja kuniuliza, na mimi ndio last born kwetu. Lakini mimi ndio yeye kuja kuli.
Okay. Oh yeah.
So yeye ndo amekuwa, yeye ndo mother yangu. Yeye ndo nasema ni mother yangu, yeye ndo ametake care of me kila kitu. Yeah, naweza mshukuru sana. Hey God azidi kumbless. Yeah.
So any word for any upcoming footballer ambaye ana come through in sports, football, unaweza mwambia nini?
Upcoming naweza waambia tu bidii na prayers. Then waweke kwa mind hapa nje siku rahisi, siku rahisi. Yeah. Juu hautacheza kama unacheza bola, hautacheza kwenyu hapo tu, utaenda mahali ingine. Na mahali ingine ukienda unaanza ukitoka huko mahali kwenyu ukiwa huku, huko mahali unaenda unaanza ukiwa huku. Juu lazima utengeneze hiyo jina, lazima ile huko penye umeenda wanakupe do.
Okay.
Wanataka ile do yao waone venye inatumika. Waone kenye walikusainia hiyo team unafanya kweli. So ni hard, ni bidii tu na maombi, hiyo ndio kitu naweza sema, na kujitambua.
Okay.
Yeah.
Poa Rocky, thanks kwa have time na sisi.
Nashukuru.
Big up kwa ligi ikianza, though hatujui itaanza lini, lakini we wish you all the best.
Tuna hope for the best.
Kama utakuwa najua tutapatana streets, tuko streets, tunapatana, tunaongea, si ndio?
Tutapatana. Yeah.
So anytime feel free. Pia si najua umetukaribisha, tutakuwa na kutembelea anytime tuki have something ya kuongea nawe, au vipi?
Ni kweli kweli.
Yeah. So I say big up sana kwa ambao umekuwa umewatch hii video. Thanks sana. Hadi next time, subscribe, like, comment, share. Tumekuwa na Rocky Junior. Au vipi? Tukutane kwa video next.
Thank you.